Uzi. Tena katika watu ulioniuzi, wewe umeniuzi sana.
Nimekuuzi nini? Au kwa sababu nimerudi sijakwambia?
Ah, mimi ndio wakusikia kwa watu mimi.
Sasa utasikiaje kwa watu wakati kuna maspika ya kusikiliza? Umesikia nini labda?
Hivi najua kazi yangu mimi.
Si mcheza show?
Ha?
Si mcheza show?
Ah.
Upo bendi gani kwani?
Nani yule mpiga?
Yaani wewe sasa uko bendi gani?
Hivi unaelewa kusema mimi ni daktari?
Nini?
Unajua kusema mimi daktari?
Daktari, daktari.
Eh, daktari.
Mi taarifa hizo sina. Ndio kwanza unaniambia.
Sasa mimi ndio wakusikia matatizo yako kwa mtu mwingine.
Mimi na matatizo gani?
Ha?
Na matatizo gani labda?
Ah,
Au wewe utanisaidia nini mimi?
unazidi kubisha? Wewe sijogoa pande mlima.
Nimemnyonyoa manyoya kwa hiyo hawezi kuruka.
Ha.
Au unamaanisha nini?
Ha? Yaani wewe hauna lolote nasikia kwa wasichana.
Aya, mimi sina lolote.
Eh, kwa wasichana.
Acha hizo baba.
Ha?
Mpaka tufungue zipu ndio ujue nina lolote au?
Ah, mimi daktari kwanza subiri. Unajua mimi sipendagi kutumia mazingaombwe. Sio maana kwanza kusema nime katika vidole hivi. Sio maana. Sasa subiri. Niko download. Wewe ulipo ni rafiki yangu, uongo kweli?
Eh, kweli.
Sasa ningejuaje? Umevaa tisheti nyeusi. Ina chata leupe lina maandishi kwa juu.
Eh.
Ni kweli ni uongo?
Eh, kweli, kweli.
Haya, ningejuaje mimi? Haya, ulipo hapo umevaa tuone. Umevaa pensi lina mistari hapo lina rangi nyeupe. Uongo ukweli?
Kweli.
Yaani nakuona, mimi nakuona kila kitu. Kingine umevaa raba zina weusi na rangi nyeupe, una vina kamba nyeupe. Ni uongo ukweli? Ha?
Eh.
Alafu umeshika mawani, umevaa na saa. Ningejuaje mimi? Ningejuaje? Mimi ni daktari Ojirino. Uongo kweli?
Uongo.
Mimi ningejuaje?
Uongo.
Eh, ningejuaje mimi?
Au sikia baba, ngoja nikwambie.
Eh.
Wewe kuna maboya ambao unaweza ukawaibia, ila sio mimi.
Eh. Eh.
Huwezi kunitabiria vitu ambavyo mimi unaviona.
Ha.
Basi na mimi nikutabirie. Nywele zako umeka bleach kwa hapa juu hivi.
Ha, ha. Ah, ah. Umejuaje? Umejuaje huyu? Ah, ah. Ha.
Umevaa shati lina draft draft lina vifungo 1 2 3 4. Lina vifungo 4.
Ah, ah, ah. Huyu ndio nataka nimchukue huyu. Amjueje? Ni kweli?
Umevaa suruali nyeusi, uongo kweli?
Ah. Ah, wewe umezidisha utaalamu. Inabidi nikuchukue, ni kweli?
Umevaa viatu vyekundu vina kamba nyeusi afu chini vina ufito mweupe, uongo kweli?
Ah, anajueje huyu, anajueje? Ni kweli baba.
Shika laptop yako.
Ah. Unanipa laptop yangu, uongo kweli?
Sikia nikwambie baba, mimi taarifa zako wewe ninazo.
Ah. Eh.
Umemtibia Lingo, sijui umemwambia kwamba yeye sijui hapandi mtungi sijui nini, unataka kunibabatiza na mimi sikia.
Eh. Ha.
Ndio maana mambo ya kishirikina mimi huwaga siamini. Nikaamua kwenda zangu mbele, niko zangu South Africa.
Ha. Ha.
Kwa hiyo mimi baba, uchawi hauvuki bahari, mzungu alogeki.
Eh. Ha.
Sielewa vizuri.
Eh.
Na kama ananiambia mimi hapa jogongo pangi mtungi, njoo ulale siku moja hapo.
Eh. Ha.
Nakukaribisha hata wiki.
Wewe ulikuwa Ulaya, uongo kweli? Unanikaribisha geto kwako, uongo kweli? Ah. Nilikuwa nakutania mimi ni tapeli. Eh?
Hiki choo chako.
Eh?
Kwa hiki choo sisi tulishindwa kuingia chooni kwa sababu wewe unakaa saa nzima huko.
Haya, silipwi kodi, silipwi kodi.
Wenzio tuingie wapi?
Ah, we. Ah, una masharti eti. Tutahama kama una masharti.
Bora uhame kuliko wenzio tunasubiri saa nzima hapa. Wewe vipi?
Unasubiri mimi au unasubiri saa nzima?
Nakusubiri wewe, nakusubiri wewe. Mwingine ameingia chooni, wewe kila mtu anaingia huko chooni. Unakuja nini wewe?
Nasafirisha mali za magendo sehemu mbalimbali.
Bali za magendo eh? Hebu toka huko.
We, ushindwe tena, sawa?
Nipishe niingie mimi chooni, muone kwanza.
Pumbafu.
Lo!
Baba mwenye nyumba kenyewe mkali, pumbafu, mkali sana.
Nipishe basi nipite.
Pumbafu. Tena pumbafu sana.
Muone kwanza.
Pumbafu.
Utahama hapa, mama gani mwenye nyumba mkali, utahama. Pumbavu. Yaani vinanisaidia uone hivi. Safi sana.
Kinyambe. We Kinyambe. Hey. Kwa hiyo ngoja kwanza nije huko huko. Kinyambe, Kinyambe.
Nini?
Hebu njoo hapa.
Ehe, kimewaka tayari. Sasa hapo unaweza kusema sasa mimi nimesaidia pembeni.
Kumbe unajua, umejisaidia pembeni, hebu nenda kasafishe huko.
Eh? Ha, we.
Wewe unajifanya huna akili, kumbe unajua kila kitu.
Anakuelewa nani? Anataka kuelewa we.
Muone kwanza. Miguu yako yamepinda, unashindwa kulenga choo. Hivi kwa nini wewe? Hata yule ndugu yako anaishi naye anaishi vipi wewe? Hujitawazi ufanye nini?
We, unaturukana eti.
Natukana wewe pamoja na dadako.
Ha, dada, kumbe hayupo.
Washenzi wakubwa. Anashindwa kukufundisha.
Unaturukana na dada.
Ndio, na dadako namtukana tena, uende ukasafisha tafadhali.
Tunahama sasa hivi zaidi hapa tunahama tu.
Na muhame, nimechoka.
Haya, kodi hatukulipagi kodi.
Kwa hiyo mnavyonilipa kodi huu unakuja pembeni kwa sababu ya kodi zenu.
Eh?
Hata kodi zenu sizitaki wala mwenye sikutaki na dadako siwataki. Dadako nakakupatia.
Unanioneaga sana kama dada hayupo eti.
Muone kwanza.
Eh?
Ah, twende kasafishe.
Ha, we.
Sione kwanza hivi.
Nani asafishe?
Unafanya huna akili lakini wewe una akili zako timamu kabisa. Hebu twende bwana.
Asafishe nani kitu cha mtu mzima?
Utasafisha wewe na utasafisha na utakula.
Ah,
Twende, twende chooni. Twende.
we.
Wewe.
Ah, basi nisamee sawa.
Ah, nenda kasafishe. Kasafishe kwanza mimi ndo nitakusamehe. Nenda kasafishe tafadhali.
Mimi nenda kusafisha uchafu wa mtu mzima kusafisha imekula. Mimi uchafu wa mtu mzima kabisa ule.
Unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri?
We tuame ndio kukuweza kwako wewe, tuame ndio kukuweza kwako wewe.
Nenda muhame. Na siwataki, nimeshawachoka.
Sasa sisi tumekupa hela za miezi mitatu, tunakuachia ili kukuweza mbafu.
Mniweze mimi? Mtaniweza mimi wewe? Mtaniweza? Mmepanga kwa
Lakini wewe
na utasafisha, utasafisha.
nimesahau tada mbili zangu, niletee tada mbili zangu.
Ingia hivyo hivyo. Kanda mbili unakumbuka? Kanda mbili ingia hivyo.
Niletee
Ingia. Muone kwanza.
tada mbili mjage, niko ndani sawa.
Muone kwanza. Yaani wewe unajisaidia pembeni lakini mtoto mdogo.
We, haya, ile fungu la nani? Fungu la nani?
Hilo fungu lako hili, fungu lako hili.
Ha, we, nimeenda fungu pana hivi mimi.
Nini achia mpira wangu? Achia mpira wangu. Babu wangu wewe. Wewe niachie. Wewe vipi? Achia mpira wangu utakuwa basi. Mpira wangu umeuchana tena na ung'ang'ania. Naomba mpira.
Shenzi wakubwa nyinyi, pumbavu. Mna akili timamu nyinyi? Mmeambiwa hapa ndo sehemu ya kuja kupigana. Yaone kwanza. Hivi mna akili timamu nyinyi? Wazazi wenu wapumbavu, wazazi wenu wapumbavu, hawana akili, wawajengee kama na nguvu wawajengee nyumba zenu. Ona kwanza.
Ha.
Pumbavu wakubwa nyinyi watoto. Mione kwanza. Wazazi wenu washindwa kuwajengea.
Amenyesha ni mvua ya mawe. Eh?
Na wewe nini Taira wewe?
Eh?
Nyie vitoto kama mama zenu wana nguvu na baba zenu za kujenga, waambieni wajenge, wawajengee sehemu ya kuchezea kama hii.
We. Sasa inaonyesha mvua ya mawe na jua linawaka au ni simba anazaa eti.
Kwa mimi mpumbavu, si ndio?
Eh.
Unafikiri mimi Taira kama wewe?
Pumbavu, sikatazaki wewe, usikatazaki kududukana wapumbavu, usikatazaki wewe.
Kwa mimi mpumbavu, si ndio?
Eh?
Mimi mpumbavu eh?
Mpumbavu. Nyie angitegaruka sana hapa, mmite mwenyekiti tusaidiane sawa.
Hey.
Atani shida mpeke yangu sawa. Mkamwite mwenyekiti.
Simwogopi, simwogopi yeyote, nakwambia simwogopi dada yako, sikuogopi wewe.
Ha!
Unasikia nyinyi watoto? Upumbavu wenu mliolisi kwa mama zenu na baba zenu huo, mimi siutaki hapa kwangu. Waambieni mama zenu na baba zenu wajengee nyumba.
Pumbavu.
Umesikia? Sio wanakaa wanakula kula tu minyama, wanakula mikuku.
Ah, wewe.
Umesikia?
Pumbavu.
Umesikia wewe?
Pumbavu.
Toka! Tokeni nyie.
We.
Tokeni, tokeni hapa. Washenzi.
Eh?
Hivi wewe nishawahi kukutandika? Unajua kila siku nakufokea tu, sijawahi kukupiga. Kwanza.
Wewe mimi nilikuwa nakutetea kwamba wasikufanye lolote, si nilikuwa nakutetea eti.
Unanitetea mimi wewe?
Eh?
Unanitetea mimi wewe?
Ah, pumbavu.
Toka hapa.
Pumbavu sana.
Naona wewe kwenye mambo ya marosi.
Usijali, wewe karibu tu ndugu yangu.
Basi baadaye mwaya.
Haya.
Leo mgeni wako leo.
Usikonde kabisa.
Makange.
Karibu.
Asante mama.
Karibu mama Jengo.
Asante.
Karibu ndugu yangu.
Nashukuru.
Karibu.
Nilikuwa nakula ugali mwenzangu huko. Nimesikia harufu, kwani nimevumilia?
Samaki nao walivyo jamani.
Yaani mpaka huko ndani nasikia.
Karibu.
Karibu.
Samaki wenyewe unaona mama Jengo.
Yaani
Nasema ukweli na wewe umeona. Wako wawili tu.
nilikuwa nataka unikatie tu huku upande wa.
Yaani hapa nitakapokata hii huku ya mume wangu, hii ya kwangu. Nitakapokata hapa, si unajua na watoto wawili. Samaki wenyewe kuna mama alikuwa anapitisha kwa ndo nimenunua haraka haraka ili hata hivyo kwa mboga haitoshi kabisa.
Mimi sitaki unikatie mzima. Yaani nitaka nikatie hata kwenye kichwa huku.
Siwezi kukata kwa sababu samaki wenyewe hawa budget leo imebana.
Nikatie basi huku, nikatie hapa besti.
Mama Jengua, huyu samaki nikimkata hapa, huku mtoto mmoja, huku mtoto mmoja. Nikikata hapa, huku mume wangu, huku mimi.
Kadogo tu ka pembeni huku.
Hapana. Yaani nakwambieje kwa leo itakuwa ngumu. Mbona siku zote tunapeana mboga jamani?
Nikatie hata kwenye kichwa.
Hapana, yaani kukukatia leo itakuwa ngumu.
Kwani unakuwa mchoyo hivyo Mama Juma?
So uchoyo.
Kwa hiyo umeamua kupikia hapa nje wenzio tutamani. Nakuja kukuomba kitu kidogo unashindwa kunigawia.
Lakini siku zote mboga nakupa mama Jengua. Leo kama nimesema haiwezekani, ni kweli haiwezekani. Naomba wage muelewe mama Jengua. Kwa nini? Nimesema hawa samaki mimi naenda kugawa watu wanne. Samaki wenyewe hawa hapa jamani.
Kwa hiyo unakuwa mchoyo na viboga, mboga mboga hivyo. Kwa nini sasa unapikia nje kama huwezi kutupa tukala wenzio? Ukipika kuku, ukipika samaki unakaa nje.
Mimi sijajua umesonga ugali au unakula ugali. Mimi niko huku nje nilikuwa napika tu. Wala sijakuona kwamba umepika ndani ugali unakula na mchicha. Hiyo nasema na Mungu ananiona.
Sawa. Na sawa, lakini nigaie hata huku kwenye kichwa.
Siwezi kutoa kwa sababu unanilazimisha vitu ambavyo haviwezekani.
Kwa hiyo mnataka kuendelea kupika mikuku tu tunatamani. Mnapika misamaki tunatamani. Tukija kuwaomba hamtaki kutupa. Maana yake nini? Kwa nini mnakuwa wachoyo hivi? Jamani, hivyo vimboga vimboga tu vimboga mboga tu hivyo. Na kuishi ni kwenye nyumba za watu.
Mama Jengua, ngoja nikwambie, swala la kujenga na kula ni vitu viwili tofauti.
Oh. Hey. Vinafanana sana.
Umenielewa? Siwezi kuishi muda mrefu hapa na nitajenga vizuri tu. Na ninamwamini Mungu, maana Mungu ndo mtoa riziki. Wewe ongea tu, yote utakayoongea, kula nitakula vizuri na kujenga nitajenga. Samani sana.
Endeleeni kula kuku kwenye nyumba za wenzenu.
Samani mama Jengua, samani unajua?
Endeleeni kujimwaga kwenye kuku na mtapanga sana. Mtapanga sana na bado. Kuku si tamu.
Hongera sana, hongera sana. Ila nyumba na mimi nitajenga vizuri tu.
Pilau si tamu bado. Bado.